Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wassalatu wassalam ala an-nabi alladhi urija ila as-samai thumma dana fatadalla wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa sallama tasliman kathiran. Wa ba'd. Inshallah tutatabaruk kueleza Israai na Mi'raaj kwa kadri ile ambayo kwamba tutakujaliwa inshallah taala, na zote ni Qur'ani, japokuwa tumeacha ile kaida tafsiri ya Qur'ani, lakini hii pia ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kwa hakika Israai, kabla ya kupatikana Israai ilikuwa kuna sababu, na sababu ya Israai na Miraji ni pumbao ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpumbaza au kumliwaza. Alitokewa na mambo mengi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo yaliyomtokea, kwanza kabisa alifiliwa na mkewe Sayyidatina Khadija radhiallahu anha, kisha akafiliwa na ami yake. Yani baada wafati ami yake, yani baada wafati ammihi, yani ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuufiyat zawjatuhu Khadija fi nafsi sana, yani mwaka ule ule alikufa ammi yake Abu Talib, kisha akafa nana Khadija. Ikawa ni huzuni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ule mwaka fasumiyat tilka sana biamil huzni, ukabadilika ule mwaka ukaitwa amul huzni, mwaka wa huzuni. Yani mambo yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, huzuni kubwa sana, kwa sababu hawa wawili walikuwa ndio ngome ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ilikuwa ni pumbao lake. Jambo lolote likitokea, mfano mushirikina au wale wenye kumuudhi, akisimama na Khadija na Abu Talib, kwa sababu wao ilikuwa ni watu na watambulikana makabaila, basi wakiwaogopa, wakirudi nyuma kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokufa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana. Kwa nini ahuzunike? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko na ndio anamsaidia. Hii ni mafunzo kuonesha kwamba ni muhimu sana katika wale maduati kusaidiana. Ikiwa mfano mtu dai mwenzake au mtu mwenzako amepatikana na jambo, awe kuna mtu wa pili wake wa kumsaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja kusaidiwa na mtume wake, aweza kumsaidia kwa vote. Lakini ni mifano kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika kwa kukosa msaada watu wawili kama hawa, je, mimi na wewe? Kwa hivyo hii ni mafundisho kwetu sisi kwamba yoyote ambaye anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu akipatikana na mambo huwa atakawe kuna mtu wa kumliwaza, awe kuna mtu wa kumsaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha kukusaidia vile vile, kwa sababu wewe wafanya kazi yake. Kisha baada ya kutokea haya si tu ikatokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda Taif kwenda kufanya dawa. Alipokwenda pia vile vile akapata maudhiko, akaenda jamaa wakamfukuza, jamaa wakampiga mawe kama kisa maarufu. Maanake tueleza mambo yaliyotokea tu, hatuelezi leziswa, yani pale mambo yaliyompata mpaka akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali alivyokuwa Mpaka akamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ila man takiluni, dua maarufu, Allahumma inni ashku ilayka dhufa quwwati, ila man takiluni, yani nimtegemee nani sasa ya Allah? Amwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama Mwenyezi Mungu, in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa mimi yani ikiwa wewe huna ghadhab na haya loyapata si chochote kwako, basi na mimi pia sijali, muhimu nipate radhi zako. Lakini amnongoneza Mwenyezi Mungu na amuomba Mwenyezi Mungu, na huku kwa hali taabani, madamu ya mtiririka pweke yake, ami yake amekufa, mke wake amekufa, na huku apigwa kwa mawe. Sasa hizi sababu tatu ndo sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza sasa kumliwaza. Liwazo la kwanza akamwita Jibril, akamwambia nenda akamwambia Muhammad aseme ataka tuwafanye nini hawa jamaa waliomfanya namna hii, tuwateremshe jabali liwasagesage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la kabisa, akakataa kabisa kwa ile rahma yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alla Allah yakhruju min aslabihim man yuwahhidu Allah. Akamsema la, usiwasagesage, natarajia watatoka kizazi kizuri pengine katika hawa ambao kwamba watako bakia hai. Katika tarehe yasemekana kwamba mmoja katika waliotokea ni Akrama bin Abi Jahli. Abi Jahli ni mmoja katika watu ambao kwamba wakubwa wa kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapatikana Akrama bin Abi Jahli ikawa ndio mkubwa wa kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambao Akrama kama huyu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtukuza mpaka wakati mmoja alikuwa masahaba wameketi wamtaja babake vibaya, basi alipotokeza huyu, yani anatokeza ule Akrama akamwambia basi msimtaje tena huyo ambaye kwamba tabbat yada abi lahabi wa tabba, ametukanwa ndani ya Qur'ani. Lakini Mtume akaambia msimtaje tena vibaya kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Akrama. Mkizazi kile ambapo kwamba cha Taif kilitokea, asema waateni asaa atatoka katika wao wenye kuniabudu, na wengi ambao kwamba walotoka. Hapa ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda Israai na Miraji. Hii Israai na Miraji ni taslia li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iliko ni pumbao, yani kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye subhanalladhi, utakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba asra bi abdihi, alimpeka mja wake, alimpeka mja wake, alompeka ni Mwenyezi Mungu, si kwamba amekwenda ni mtume, yeye Mwenyezi Mungu ndo alompeka. Leilan, baadhi ya usiku, si usiku mzima, baadhi ya usiku, mina Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa, ili kumuonesha zile ayati zake, ambapo kwamba Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa ni kilomita 1485. Masaa mangapi kutembea kwa wenye hesabu? Yaweza kuwa pengine masaa 15 kwenda na kurudi. Yeye alikwenda kwa leilan, kwa baadhi ya usiku. Sasa hii kwanza ni kuonesha ile miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa ni tarehe 27 ya Rajabu, na ilikuwa ni kabla alhijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda Maka. Na hii alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Isra, kana birruhi waljasadi wa fil yaqdhati, alikuwa amekwenda mwili wake na roho yake na uengeze, si kwamba amekwenda kwamba amelala au ameota, amekwenda uengeze. Na mtu yote ikiwa atakanusha hili kwamba amekanusha Qur'ani, maana Qur'ani sema asra biabdihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashindwa kumpeka mja wake atakapo, atashindwa kufanya atakalo. Ndo hapa mwanzo kabisa ilipoanza Jibril alayhi salam alikuja na Buraq, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa katika nyumba ya binti ami yake Ummu Hani katika mitaa ya Maka yaitwa Ajyad. Na Buraki kama tunavyomjua ni mnyama ambaye kwamba alikuwa kutoka peponi, mnyama wa miujiza, mnyama ambaye kwamba jito lake anapoangalia ndo anaweka kato yake. Yani ni mnyama wa kiajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa ni wa mtume tu. Akishakufanya kazi ya mtume hakufanya tena kazi nyingine mpaka leo huko peponi. Akaanza Jibril kwenda kumtukua mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimtukua katika nyumba yake hapo Maka, akaenda naye kwanza alikwenda naye Al-Kaaba. Al-Kaaba alipokwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapasuliwa kifua chake, akasafishwa, akatiwa ya kutiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza safari yake kuelekea yani Baitul Maqdis. Kwanza alipitia Madina. Alipopita Madina, Jibril alimwambia ukujua hapa? Akamwambia hapa ni Madina, shuka uswali raka mbili. Akimaliza wakaenda, akapitia mji wa Madian, ambapo Madian ni mji wa Nabii Allah Shuaib. Wakujua hapa? Akamwambia huyu hapa ni Madian kwa Nabii Allah Shuaib, shuka uswali raka mbili. Akatoka hapo Madian akaenda mpaka Turi Saina. Alipofika Turi Saina akaambiwa kujua hapa? Akaambia hapa ni mahala ambapo kallama Allahu Musa, Nabii Allah Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shuka uswali raka mbili. Akaenda mpaka Baitul Lahmi. Aliposikia Baitul Lahmi akaambia kujua hapa? Akaambia hapa ni hedhu ulida Nabii Allah Isa, alipozaliwa Nabii Allah Isa, shuka uswali raka mbili. Kisha alipotoka hapo Baitul Lahmi moja kwa moja mpaka Baitul Maqdis, hapo akashuka akamfunga buraki wake pale, akashuka kwenye Baitul Maqdis msikitini, akaambia shuka uswali raka mbili. Sasa hizi raka mbili kuswali nini maana yake? Ambia swali mahala alipozaliwa Nabii Allah Isa, mahala alipo Nabii Allah Musa aliposhuka kuzungumza na Mwenyezi Mungu, mji wa Madiana kwa Nabii Allah Shuaib. Yote hizi ni kuswali, kutabaruku na wale watu wema ambao kwamba, kwa hivyo ina maana mahala pema ni vizuri mtu afanye mema. Hii ni mifano Israai na Mi'raji. Kuna mambo mengi sana ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kuona watu wakatwa ndimi, akaambia hawa ni wale khutaba isui, watu ambao kwamba hula nyama mbiti, wakata mbivu, ni wale wazinifu. Ni mifano tofauti tofauti ambapo kwamba ni ndefu sana, mtaisikia wakati wa Mi'raji. Almuhimu, aliposikia Baitul Maqdis akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha mitume wote walihudhuria hapo, yeye ndo akawa ni imamu wao, imamul anbiyai wal mursalin. Daraja hiyo mtume aliipata hapo Baitul Maqdis. Hapo Baitul Maqdis ndo ikaanza safari yake ya kwenda Mi'raaj. Mi'raaj ni ngazi, ngazi ambapo kwamba daraja yake ilikuwa ni ya dhahabu na fedha. Yote hiyo Mwenyezi Mungu amfanya nani? Amfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amfurahisha ili kusahau zile huzuni alizozipata na dhiki alizozipata na maudhi ambayo aliyopata, ili ambadilisha sasa, amwekea yani tajdidi nubuwa, amwekea tajdidi risala, yani amfanya mambo mapia mapia kuonesha kwamba sasa kazi ni wewe, yani ni kazi ni hii sasa, kumuonesha kwamba mimi niko na wewe na hakuna wasiwasi wote na kila jambo lako litakuwa zuri. Ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupandishwa mbinguni. Alipoanza wingu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Nabii Allah Adam. Alipoingia akampigia salamu, akamuitikia Nabii Allah Adam, akamkaribisha. Akapanda wingu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda Nabii Allah Isa, Nabii Allah Yahya, akawasalimia, wakampokea, wakawakaribisha. Wingu wa tatu vile vile Nabii Allah Yusuf akampigia salamu, akamuitikia, akamkaribisha. Wingu wa nne Nabii Allah Idris akampigia salamu, akamuitikia, akamkaribisha. Wingu wa tano Nabii Allah Harun akamkaribisha, akampigia salamu. Wingu wa sita Nabii Allah Musa akasikilia. Wingu wa saba Akakaribishwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Allah Ibrahim, muarikhina wasema pale alipokuwako yeye ilikuwa ni mahala inaitwa Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni mahala ambapo kwamba waingia malaika kila siku 70,000 na angiao hatoki tena, yani malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo Baitul Ma'mur. Aliposikilia hapo ndo mwisho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba muarikhina wanavyosema, anasema thumma dhahaba bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ni mti mkubwa, mti wa maajabu, mti mzuri, mahala pazuri ambapo sasa hapo akivuka, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuondosha hijabu moja kwa moja kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo hapo na Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa mimi nitakusubiri, nenda lao, mimi napita hapa, mimi nitateketea, lakini wewe ukipita utapasua tu.
Sallu ala nabi.
Namna gani? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na nur, namna alivyokuwa na pao, Jibrili ashindwa kupita mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita, mpaka Jibril akamwambia Muhammad, ya Muhammad Rasulullah, ya Rasulullah, kuna mtu mimi nilikuwa yani Mtume amwambia Jibril, akamwambia hapa kuna mtu humwata rafiki yake kutoka huko, tuko na wewe hapa ni wata peke yangu. Akamwambia hapa mimi siwezi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hapa ndio mwisho, nikipita nitaumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu kwamba watu wengine sema haiwezekani kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa mfano wewe umuite mtu safari ya mbali, bwana ndoo unitembelee, nataka uje unitembelee, ukampekia magari, ukampelekea na walinzi, ukampekia na kila kitu ili aletwe mpaka kwako wewe akutembelee. Kisha ukifika kwako ufunge mlango wa ndani, haya tuzungumze, wewe nje na mimi ndani, tusionane. Haingia kilini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kumpeka wingu wa saba, kwa sababu ya nini? Kwa sababu anataka kumtukuza mtume. Kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu kama namna hadithi Qudsi yasema kwamba yeye kila siku hushuka wingu wa ardhini, yani wingu wa kumwambia mtu nani atakaye istighfari nimghufirie. Kwani Mwenyezi Mungu aweza kushindwa kuja popote mahala popote? Aweza kuja. Lakini kwa nini akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua mpaka wingu wa saba? Kwa sababu ya kumuonesha na kutuonesha sisi utukufu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia na katika jambo lingine kuonesha utukufu wa nini? Wa swala. Yani alimpa zawadi za swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi kubwa. Zawadi kubwa aliopewa ni swala. Alipewa swala 50 kama namna tunavyoelezwa na tarehe. Aliporudi sasa, yuarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akamwambia, umepewa zawadi gani? Akamwambia, mimi nimepewa zawadi, nimefaradhiwa swala 50. Basi Nabii Allah Musa akamwambia, irji fasali takhfifa, yani rudi uombe takhfif. Mimi nilipewa umati wangu Bani Israila rakaa mbili zimewashinda, je, itakuwa rakaa 50? Kwa hivyo rudi. Basi inawezekana kwamba kila kirudi upunguzi wa 5, kila kirudi upunguzi wa 5, mpaka zikafika 5. Asema hapa sasa siwezi tena kurudi uona haya, hizi ndo nitabakia nazo. Lakini angalia yote hii ikuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu namna anavyompenda amempunguzia Lakini daraja zile zile 50. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha.
وهو عشر أمثال.
Yani 10 1 10 1 10. Sasa kipindi cha kwanza 10, kipindi cha pili 10 10, ni kwa vile vile 50. Daraja zile zile 50 alioleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote kuonesha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha pia, na kwa hikma gani ikawa Nabii Allah Musa ndio akawa yeye humwambia Mtume rudi nenda, rudi nenda, na Jibrili huko na ndio mwenye wahai, kuonesha kwamba alokufa pia unao manufaa. Mtu mwema alokufa hunufaisha. Nabii Allah Musa amekufa lakini amenufaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza sasa yuwarudi. Aliporudi Maka akaja kupambana na hao sasa jamaa. Alipokuwa jamaa akawaambia kwamba mimi natoka Baitul Maqdis jana usiku, kutoka Baitul Maqdis. Jamaa sema watoka Baitul Maqdis usiku hunu, umekwenda usiku hunu, umerudi usiku hunu hunu. Sisi hutembea miezi kwenda kwa ngamia na kurudi, wewe uende kwa siku. Basi jamaa wakawa uko tayari tuwaite watu wengi uwape habari hiyo wewe? Akamwambia niko tayari, waite. Abu Jahal akawakusanya, ndone jamaa mumsikie huyo, amezidi sasa mambo yake, msikieni habari zake. Ati asema toka Baitul Maqdis. Sayyidina Abubakar asema wata kusema kwamba atoka Baitul Maqdis, akiniambia atoka mbinguni mimi nitaamini, akiniambia atoka mbinguni mimi nitaamini. Sasa mmoja katika wao akamwambia basi hebu tusifie msikiti wa Qudsi uko namna gani? Sasa nataka kumshika, yani kama mfano mathalan hapa hapa Mauru, sisi tuko hapa msikitini, naweza kumuuliza zeni, hebu madirisha hapa mangapi? Naambia mangapi wao, na huswalisha hapa na uketi hapa hapa, pengine milango waweza kusahau, mwambie milango ya msikiti yote ni mingapi? Maana kuna milango ya choni na mlango ule na milango mingapi? Mahala waweza uketi haswa mpaka uketi ufikirie, pale kuna mlango mmoja, pale kuna mdirisha mmoja, ufikirie na utakosa. Sasa wakawa mtihani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambie milango ya Qudsi mingapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwetea TV. Kama namna hii tutionazo sasa hivi, ukipiga Google wewe utakuona mahala fulani, hupo hii ndio utaiona. Mtume akaonyeshwa milango ni kadhaa, akamwambia milango kadhaa, madirisha kadhaa, zipia zake ziko vipi, kila ulizwalo husema. Sema ni mganga mkubwa sana huyo. Pia hawakuamini yani kwamba manake kweli, wakamkanusha vile vile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea habari namna zilivyo. Almuhimu kwamba yote haya ambayo yaliyopatikana yamepatikana kuoneshwa miujiza, mambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu alomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu muhimu kwamba tukizingatie sana ni kwamba ndani ya Israai na Mi'raji impatikana kitu kikubwa ni swala. Hakuna kitu kama sala. Swala yataka tuihifadhi sana, swala yataka tuitukuze sana, kwa sababu swala ndiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kwa ana. Hakuna wahi baina ya Jibril na Mtume, yeye mwenyewe moja kwa moja. Ndio pale kwamba ikiwa mtu katika hesabu yake akihesabiwa ikawa sala yake 100 100, basi mangine ni sahali. Na ndio utaona kwamba sala ina shuruti nyingi, ina sunani, ina kadhaa, ina mambo mengi, kwa sababu kwamba ni kitu yataka tukitunge hali ya juu sana. Utaona kwamba mtu akiwa hasali huambiwa kwamba nyumba ya 40 na ukorofi kwa ule ambao kwamba haswali hapa. Wewe huswali hapa, basi nyumba ya jirani yako ambao yeye pia haswali huingia ukorofi kwa ule ukorofi wako. Hakuna kitu ambacho kwamba ni hatari mtu kama akaata kuswali. Kwa hivyo Israai na Mi'raji Ni kitu ambacho amefanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pumbao kwake yeye, na ni kitu ambacho kwamba kuonesha ile dawa yake kwamba imefaulu na kazi yake imefanyika, na wale ambao kwamba waliokimpinga hawamtaki. Nyinyi hamumtaki, mukampinga, mukamtupa, mukamfukuza, basi nyinyi watu wa ardhini hamumtaki, basi watu mbinguni wamtaka. Akatukuliwa mbinguni huko, akatukuliwa mbinguni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kusafishwa na kupawa nguvu zaidi, ili akirudi aendelee kufanya kazi. Kwa hivyo kwa mukhtasar, yani kama kutabaruk ile yani kujua kwamba nukta tu ya ile Israai na Mi'raji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya ni taslia, ni pumbao na kutukuzwa na daraja na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumjue Mtume si kama mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii peke yake ambayo kwamba aliopewa na Mwenyezi Mungu, daraja ambayo kwamba hakuna mfano, hakuna mtume yoyote ambaye aliopewa na Mwenyezi Mungu daraja kama hii isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha leo upate mtu aseme Mtume Muhammad ni kama binadamu yoyote, ni ukafiri, ni ukafiri haswa, kwa sababu ukisema ni kama binadamu yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni maasum, hafanyi madhambi yote. Mtume hasemi urongo, Mtume si mzinifu, Mtume ni mkweli. Lakini kama binadamu yote, binadamu ni mrongo, binadamu ni mzinifu, umeshamfananisha Mtume ni kwamba na yeye ni kama binadamu mwingine, aweza kufanya jambo lolote kama binadamu mwingine. Hatusemi Mtume si binadamu, ni binadamu, binadamu, lakini si kama binadamu. Usitie ile kama. Ni binadamu lakini si kama binadamu. Kama wale watu wakubwa kina Al-Habshi wanasema basharan la kal bashar. Ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akili, atupe na adabu, tuweze kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe ni mazingatio makubwa. Na ndani ya Isra na Miraj inshallah taala tasikia siku yake ikifika siku ya Jumatatu, na pia vile vile tuendelea Masjid Nuru pale Jumapili hii pia na Jumapili iliyopita na nyingine, yani kueleza kwa urefu yani namna gani ile Isra na Miraji, mambo ambayo yamepatikana ndani ni mengi sana. Hapa tumefanya kama kutabaruk. Mwenyezi Mungu atupe zile baraka zake inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.